Luchivya, mimi nakwambia hii dunia mahali inaelekea, sijui kama tutaweza.
Ndiyo. Yes.
Luchivya, huyu mwanadada ametuma message akasema, jamani, naomba usaidizi.
Ndiyo.
Wacha tumuite, wacha tutamuita Lea.
Lea.
Lea anasema ya kwamba amekuwa na mume wake, wamekuwa sahii pamoja kwa miaka 3 kutoka wafanye ndoa na wamekuwa wakihisi vizuri sana.
Mm. Ndiyo. Yes.
Lea ako na kazi kubwa, amekuwa akifanya kazi kwa kampuni kubwa sana, na mume wake pia yuko na kazi, lakini amesema ya kwamba nimeamua nataka kuacha kazi niweze kumtunza mzee wangu. Nimeamua kuacha kazi nitunze mzee wangu, nitunze nyumba yangu, nitunze boma yangu.
Mm. Hao ndio wanawake sasa.
Bado hawana watoto.
Huyo ndio mwanamke sasa.
Tulia, tulia tu, wewe Mluya wewe utatulia.
Eh.
Amesema nataka kufanya nini?
Kumtunza mme wake.
Ameamua kuacha kazi atunze mume wake na atunze boma.
Ndiyo.
Anasema ya kwamba jioni ikifika wote wanatoka kazi, wote wamechoka.
Yes.
Sasa mara mingi inabidi wanafanya ile kitu ambayo inaitwa, yani wanaoda chakula.
Yes.
Halo, pizza, leteni pizza hapa Bilok, sijui gani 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 gani, mara sijui chips na chicken.
Eh. Eh.
Anasema hiyo kitu haimfurahishi kama mke, kwa sababu anafaa kuwa anashughulikia mume wake.
Kabisa.
Kwa hivyo ameamua kuacha kazi na anasema ya kwamba kitu hicho kimekasirisha sana wazazi wake, imekasirisha sana marafiki zake, ya kwamba ameamua yeye anataka kuacha kazi atunze mume wake. Anasema hiyo ndo inamletea furaha kwa moyo.
Kabisa.
Niambie kama huyu mwanamke hajapagawa, Luchivya.
Ah, huyu ako sawa huyu.
Niambie kama huyu ako sawa aje? Ako sawa aje?
Badala ya kuacha mume wako atoke kwa umechoka, wewe mwenyewe umechoka. Mnalala, huyu amelala huku fofofo, huyu fofofo. Eh? Na bado ndio mmeanza ndoa. Mume akitoka hapa Kenya.
Luchivya, nchi gani? Nchi Luchivya, kitambo hiyo kitu ilikuwa inafanyika, lakini ilikuwa inafanyika mwanamke alikuwa anawacha kazi ndiye alee watoto wake.
Yes. Yes. Mm-hmm.
Ulee watoto, unasema mpaka mtoto wangu, watoto wangu akisafika kama 4 years hivi wameshaanza shule, basi naweza kurudi kazi. Hiyo najua wanawake wengi ambao wamefanya, lakini uache kazi ndio utunze mwanaume.
Yes. Yes.
Mwanaume
Ndiye akitoka kazi akupata huko pale, unamfungua viatu, unafungua kamba za viatu, unamkaribisha, unamletea uji.
anatunzwa kivipi? Anafungiwa nepi?
Akimaliza umuuze mzee, leo utakula ugali ama utakula nini?
Oh my gosh.
Utakula kwanza kabla ya kula ama utakula kwanza kabla ya kula?
Oh my gosh. Oh my gosh, Luchivya, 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 sio dunia ya leo. Dunia ya leo Luchivya, mwanamke akileta maziwa, wewe unaleta makati.
Hakuna.
Nikinunua nyanya, wewe unanunua utungu. Nikinunua sukuma, wewe unakuja na nyama. Hatuwezi kuishi ati mwanaume ndio, kwa sababu itafika wakati huyo mwanaume sasa atachoka. Sasa huyu mwanaume ndio utakuwa unamuomba mpaka pesa ya nini, mpaka ya inaware.
Atachokaje sasa? Eh, acha ashughulikie mambo ya finances, shughulikia boma.
Inaware zangu babes zimetoboka. Baby sodo zangu zimekwisha.
Hiyo sasa ndio inaitwa kupunguza mzigo.
Ah, come on. Mpaka unamuomba mpaka pesa ya chumvi, chumvi, chumvi.
Hiyo sasa ndio nakwambia, hiyo ndio punguza mzigo.
Hakuna.
Hii kama ya Ekuru Aukot. Piga simu kwa 0700 936 000, SMS ije kwa 20005.
That's a joke.
Ingia katika mtandao wa Twitter tupatie ujumbe ili uweze kuchangia katika haya majadiliano.
Hey.
Milele.